Kuachana na mbunifu wa jezi zao Sheria Ngowi.
Waje zao Sheria Ngoi.
Wao hawajasema chochote mpaka sasa. Young Africans tulikuwa tunajaribu kusubiri kuona wanasema nini, lakini pia nijaribu kumtafuta Ali Shabani Kamwe, naonekana amenogewa sana na ndizi kule Moshi, kwa hiyo kidogo imekuwa ni mtihani kumpata. Sasa habari ambazo zimejiri jioni hii zinawahusu wao wananchi ni kuhusiana na nyota wao Kennedy Musonda ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa shukrani kwa timu hiyo na kuwashukuru kwa kipindi ambacho amekuwa nacho, na hii unaweza ukasema kwa lugha nyingine yeye ametanguliza thank you.
Amewachapa thank you Yanga.
Yanga kapigwa thank you mbili.
Amewachapa thank you wananchi chap chap na Yanga
Kapigwa na Sheria Ngoi, Sheria Ngoi naye kapiga thank you.
na bado hawajarudisha,
Hajatulia kidogo, Musonda kapiga thank you.
kawapiga thank you. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Musonda amewashukuru wananchi kwa kuandika ujumbe ambao anasema kwamba wananchi, what can I say? You have been the best to me, to my family and to my dream. Thank you for learning with me, dreaming with me, winning with me, as well as crying with me. Someone said every good story must still end. Forever grateful on the next chapter. Huyu ni Kennedy Musonda, na ni wazi kwamba ameamua kuondoka na kwenda kutafuta changamoto nyingine.
Yeah. Yeah, ndo maisha
Hakuwa na msimu mzuri sana na Young Africans, si ndio eh?
kabisa. Na haukuwa msimu ambao alipata dakika nyingi sana za kucheza, kwa sababu ukiangalia kwenye takwimu amecheza mechi 16, lakini katika hizo mechi 16 ni dakika 333. Kwa hiyo unaweza ukapata taswira ya kwamba mara nyingi alikuwa anaingia dakika chache sana kiwanjani, na ndio hizo ambazo alitakiwa aonyeshe, mwalimu aweze kumuona, mwisho wa siku labda aanze kupata hizo dakika nyingi.
Dakika chache. Ndio.
Lakini kusema ukweli sio msimu uliopita tu. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo Kennedy Musonda amekutana nayo Young Africans ni mchezaji ambaye tangia anasajiliwa amekuwa anakuwa backup. Yaani amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa ni squad player kwa muda mrefu kuliko kuwa kwenye kikosi cha kwanza pale.
Regular player.
Unanielewa eh? Wakati anasajiliwa Mayele alikuwepo kwenye kikosi. Lakini pia I think Makambo pia alikuwepo kwenye kikosi kama kumbukumbu yangu inaweza ikawa iko nzuri.
Ndio.
Baada ya Mayele kuondoka, msimu ambao ukafuata Young Africans ndo wakawa wamemsajili, ndo msimu uliopita wamemsajili Dube, ambao na wenyewe kwa bahati mbaya na pia amekuwa mchezaji ambaye amekuwa kwenye
Yeah. Yeah. Baada ya kuondoka Mayele walimsajili, kuna striker alipita pale akafeli Yanga, yes. Kuna mshambuliaji walimchukua yule.
ya namkumbuka vizuri sana, sina jina lake kidogo.
Kuna mchezaji alipita katikati Yanga pale, striker alifeli.
Nani? Chiko Ushindi?
Hapana, aliwafunga mpaka Simba kwenye ushindi wa mabao 2-0.
Hapana. Wa kigeni, alikuwa mchezaji wa kigeni mkule. Jaribu kumkumbuka, yupo mchezaji alipita.
Aliwafunga Simba tena, aliwafunga goli zuri sana. Yeah, alimpiga chenga mlinda mlango then akaenda akafunga.
Sio Gwede.
Gwede.
Joseph Gwede, yes, yeah. Gwede.
Joseph Gwede.
Joseph Gwede.
Yeah.
Yeah, alipita Gwede, baada ya Gwede ndo akaja Dube sasa.
Yeah, lakini sasa unajua Gwede naye hauwezi kumzungumza kama alikuwa labda kizingiti kwa Musonda,
Kwa Musonda.
Kwa Msonda ya.
yani uwezo it's like walikuwa hakuwa kizingiti.
Hakuwa kizingiti.
Lakini wakati wote ambao yeye amekuwepo Young Africans, Yanga wamekuwa wanakuwa na mshambuliaji namba 1, yeye anatumika kama option. Na ndio maana kuna muda Musonda alikuwa anatumika kwenye eneo la pembeni ya kiwanja kwa sababu ya ile speed ambayo yuko nayo, nguvu ambazo yuko nazo, lakini pia uwezo wake wa kutengeneza.
Ndio.
Sometimes ni mtu ambaye anaweza akatengeneza goli akiwa karibia na lango. Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa ni hiyo, na kuna muda kwa mchezaji huwa inatokea, yani inaweza ikawa wewe unapata bahati mbaya za kwamba kila timu ambayo inakusajili kama squad player. Unaenda pale kukiwa kuna mchezaji ambaye wewe unahitaji kumchase kwenye quality ambayo yuko nayo, then uweze kupata ile jezi na uweze kuwa mchezaji namba 1 kwenye kikosi cha mwalimu yeyote ambaye anakuwa yuko pale.
Yes.
Lakini moja kati ya sifa kubwa sana ambayo Kennedy Musonda anaondoka na kwa Young Africans, yawezekana kipindi chote ambacho yeye amekuwepo pale hakuna mchezaji ambaye alikuwa na hiyo sifa. Musonda ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa kutumia kichwa chao.
kuweza kufunga mabao. Yaani mipira ya hewani, one among the best. Kipindi chote kwangu mimi, hata wakati yuko Mayele bado yeye alikuwa the best kichwani. Hata wakati huu ambao yuko Dube, ambao wachezaji wote ambao wako pale, bado ni mchezaji ambaye ni the best sana sana kichwani. Lakini ni kitu ambacho nadhani hakikutosha kwa sababu mwalimu anakuwa anahitaji vitu vingi sana vya wewe kuweza kuvifanya ili aweze kukuingiza kwenye hicho kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, na of course kwa Young Africans ulikuwa ni muda sahihi kuachana na Musonda. Ukiangalia age ambayo yuko nayo sasa hivi miaka 30, lakini kuwa na mchezaji ambaye ni wa nje, unamlipa pesa nyingi, unamlipia kibali cha kufanya kazi Tanzania, alafu kwa ajili ya kuwa squad player, kusema ukweli huwa ni ngumu sana kuvumilia kuwa naye kwa muda mrefu. Inawezekana Musonda angekuwa mchezaji wa ndani, Yanga ongeza kuvumilia kuwa naye hata kwenye msimu ujao, then wakaangalia nini ambacho anaweza kufanya, lakini ulikuwa ni muda sahihi kabisa wa Musonda kuweza kuondoka Yanga.
Okay. Yeah.
Unajua winga Musonda ni mchezaji mzuri kwa namna ambavyo mimi nimemwangalia kwenye staili ya uchezaji, amemuelezea vizuri sana Njema. Lakini kuna muda Musonda anapaswa kujiuliza mwenyewe. Musonda mimi nilitegemea baada ya kuondoka mtu kama Mayele, yeye ndo angekwenda kuvaa ile jezi ya Mayele. Lakini kashindwa kufanya hivyo, akaletewa mtu kama Gwede. Bado Gwede alikuwa anaanza mbele yake. Akaondoka Gwede, unategemea bado yeye aendelee kuchukua ile nafasi. Akaja akaibuka mtu kama Clement Mzize, kaichukua ile nafasi, basi poa, ipambanie.
Yeah.
Alikuwa ni mzuri sana akitokea pembeni, kashindwa kuonyesha hivyo mpaka amekuja Dube anachukua nafasi, yeye yuko pale. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi wamesajiliwa, yeye amebaki pale akiwa kama atumika mbadala. Kuna baadhi ya walimu hapa katikati wakaona okay, tuachane nao. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wa Yanga watamkumbuka sana Musonda, nafikiri Musonda, Steve utanisaidia. Musonda kuna goli aliwahi kufunga kama sio Confederation basi ni ya CAF Champions League, goli pekee ambalo liliwapeleka Yanga, nafikiri ilikuwa ni hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye
Aliwafunga TP Mazembe.
goli moja nafikiri ilikuwa ni kama sio klabu bingwa basi ilikuwa ni shirikisho.
Amefunga magoli mengi. Miongoni mwa mabao ambayo ameyafunga ni hili hapa ambalo aliwafunga Kaizer Chiefs katika mechi ya wiki ya Mwananchi.
Maxi ni winga lakini mara nyingi anashuka chini pia kuchukua mipira. Maxi Nzengeli toa maridadi sana ile kwa Kennedy Musonda, nafasi kwa Yanga. Musonda! Mama we! Kennedy Musonda, kipindi cha kwanza dakika za jioni anawanyanyua wananchi uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kukosa nafasi kadha wa kadha, akasema haiwezekani, haiwezekani kila siku ikawa Ijumaa, lazima kuwe na siku nyingine ya kwamba leo ni Jumamosi. Moja ya pasi mponyezo, pasi maridadi, pasi yenye upendo inamnyanyua Ghalib Said Mohamed GSM. Hersi Said naye pia amesimama, anasema naam. Mchengerwa pia waziri wa maliasili na utalii naye amesimama. Wote ni wananchi na wote wamesimama kushangilia.
Basi hizi ni kati ya kumbukumbu ambazo amewaachia wananchi Kennedy Musonda.
Ndio.
Lakini Kennedy Musonda pia ulikuwa unajaribu kuangalia kuzungumzia baadhi ya magoli ambayo amefunga. Musonda amefunga magoli mengi mengi kidogo akiwa na jezi ya wananchi, lakini upande wa pili hawatamsahau katika zile goli 5 kwenye ushindi wa 5-1 alihusika bwana Kennedy Musonda.
Mengi lakini yeah, alihusika.
Shida iko pale pale, Attohoula Yao kwanza na mina cross ndani. It's Kenneth Musonda. Taburere la wananchi Young Africans kupitia Kenneth Musonda anaandika bao la mapema sana, akimlipa Henock Inonga Baka Varane ambaye alifanya katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Anayeishi kwa upanga atakufa kwa upanga. Kenneth Musonda, nyota wa zamani wa Aba Yellow, anafanya kazi nzuri.
Kennedy Musonda.
Na hilo goli alifunga kwa header hilo.
Yeah, uwezo mkubwa kwa kichwa. Yeah.
Ah wewe, yani kichwani huko.
Ndio uwezo alikuwa anausemea Steve Njema kwamba uwezo mkubwa wa kichwa kufunga.
Ndio.
Kwa unaweza kujaribu, na nilikuwa nazungumzia goli ni kanikumbusha njema, ilikuwa ni mechi na TP Mazembe, mechi ambayo Yanga atakiwa ashinde ili aingie hatua ya robo finali. Ni Kennedy Musonda pekee ndo aliweza kufanya vile kuivusha. Kwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliivusha Young Africans kwenda hatua ya robo finali ya kwenye michuano ya Champions League. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambaye kuna muda, yani yeye mwenyewe ndo anapaswa kae jilaumu, nimeshindwa wapi mimi kuchukua nafasi ya namba 9 wa kwanza hapa kwenye kikosi cha Yanga. Lakini mimi nilikuwa nafurahia zaidi akitokea pembeni, alikuwa ni mzuri sana namna ambavyo ana dribble, kasi yake, nguvu aliyokuwa nayo, uwezo wake wa kupiga mashuti, kupiga krosi. Alikuwa ni mchezaji kiukweli msumbufu, anatoka pembeni kuingia katikati huko anaacha fullback wakioverlap pembeni. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mzuri, yani kama kuna klabu yoyote hapa Tanzania itahitaji huduma yake na wakifikia makubaliano, watakuwa wamepata miongoni mwa washambuliaji bora sana mzuri. Unajua kwa bahati mbaya sana wachezaji wanaweza wakafeli Simba au Yanga ni kwa sababu vilabu vikubwa vina mashabiki wengi ambao wanashinikiza sana pressure kubwa. Wachezaji muda mwingine wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya pressure ambayo wanakumbana nayo kutoka kwa mashabiki.
Yeah.
Ila akienda sehemu ambayo imekuwa imetulia, hakuna pressure kubwa ya mashabiki, anaweza akaweka maisha mazuri, akacheza vizuri na akaweza kurejesha uwezo wake mkubwa. Wapo wachezaji walishatolewa na Simba na Yanga wakaenda baadaye wakafanya vizuri, wakawarejesha tena pale.
Wakarejesha.
Yes, kwa hiyo anaweza akacheza vizuri chini akatengeneza ufalme mwingine
Na Musonda ameshatengeneza bondi na wananchi.
kabisa.
Ameshatengeneza bondi na wananchi, na ndio maana hata ukipita katika ukurasa wake wa Instagram baada ya andiko hilo kumekuwa kuna
Maoni mengi tupo chanya yeah.
maoni mengi, kutakiana kheri sana, unaona eh? Yes, na wananchi. Kwa hiyo Musonda ndio ameondoka hivyo. Tunaendelea kusubiri kuangalia ni nani mwingine ambaye anaweza akatoa thank you kabla Yanga hawajanyanyuka, kwa sababu inaonekana kwamba pengine kuna listi ya wachezaji ambao Yanga inaweza ikawa inaachana nao msimu huu na
Yeah.
Yeah.
kuruhusu wachezaji wengine wapya waingie.